Mikononi mwa Mungu. Mungu naye anasema huzuni zao zitaongezeka. Sema wambadilio Mungu kwa mwingine, wanaombadilisha Mungu wanaabudu miungu mingine. Ina maana ukiabudu miungu mingine huzuni zao zitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Usiabudu miungu mingine, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu anayotenda mema. Mungu ni Mungu hataki uabudu miungu mingine. Haleluya. Anasema sitamimina sadaka zao za damu, sitamimina, yani sitamimina mahitaji yangu, sitamimina baraka zao, kwa sababu sadaka zao wao ni za damu, sadaka zao ni za makafara, sadaka zao ni za kumwaga damu za watu, sadaka zao hazina utukufu.
Bless. Kakioshe kimeanguka.
Wao wanaabudu miungu na wanatoa sadaka zao, wanasema sitamimina sadaka zao za damu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu asiyemcha Mungu, Mungu anamkataa. Mtu asiyemcha Mungu, yeye kazi yake ni kutoa wanyama kuwa makafara, kutoa wanadamu kuwa makafara. Anasema sadaka zao sitazimimina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala kuyataja majina yao midomoni mwangu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Mtu asiyemcha Mungu, mtu asiyemtumikia Mungu, Mungu hawezi kutaja jina lake mdomoni mwao, maana wao ni chukizo, maana wao wamemkataa Mungu, maana wao wameenda kwenye miungu mingine, wao wameenda kwenye vinyago, wao wameenda kwenye miungu, wao wameenda kwenye ushirikina, wao wameenda kumwaga damu za makafara yao.
Amina. Amina. Amen.
Bwana anasema majina yao sitayataja midomoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yao sitayataja midomoni mwangu. Kwa hiyo jina lako lisipotajwa, ujue kwamba wewe unaabudu miungu, lakini ukimwabudu Mungu aliye hai, jina lako litatajwa. Maana Biblia inasema kwamba majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha kile cha milele, ambayo kila jina la mtu liko pale.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Rafiki wa Mungu jina lake limetajwa kwenye kitabu cha uzima. Huyo ni rafiki wa Mungu. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata kama jina lako linakataliwa na watu, lakini Mungu ameliandika kwenye kitabu cha uzima. Lakini Mungu ameliandika. Ikiwa Mungu ameliandika, wengine walihitaji, bora Mungu aliyeliandika. Hao wengine ambao walihitaji hawana faida, hawana mbingu, hawana ufalme wa mbinguni, ila yeye.